Kwa majina mimi naitwa James Aroni Moyo, ni mwanafunzi wa Kishapu Sekondari kidato cha sita. Kwanza nimpe Mungu nafasi kwa kunifikisha hapa nilipofika toka nimeanza mahali hapa hata kufika muda na majira kama huu. Wengine waliishia njiani, lakini mimi nimepata kibali cha kufika hapa. Safari zote zinakuwaga zina ugumu, lakini safari ya Mungu ina ugumu zaidi. Niseme kitu kimoja kwa wewe ambaye unanitazama sasa. Hakuna kitu kizuri kama kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yako. Ni vyema sana kwa sababu yapo mambo mengi unakutana nayo bila Mungu hauwezi kuyatatua. Mungu ni wa kwanza. Lakini ukijipa nafasi ya kwanza kuna kushindwa mbele yake. Aliyeanza safari na Mungu anaimaliza. Vizuri sana kwa sababu sisi tumeanza wote kwa pamoja tukimtukuza Mungu mahali hapa. Tumefika leo kwenye ibada ya kuagana na ndugu zetu. Ni vizuri pia kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nasi toka tumeanza safari mpaka tumefika siku ya leo. Hebu niseme jambo moja zuri sana. Jambo moja zuri ni kwamba Mungu ni wa kwanza kwa maisha yetu ya kila siku. Ndugu mpenzi, jamaa, rafiki wa karibu, niseme tu jambo moja kwamba sisi sote ni ndugu. Undugu wetu umeunganishwa na Mungu. Mungu ndo wa kwanza katika kila kitu. Niseme asante kwa kunisikiliza.
Jina naitwa Joseph Wilson, ni mwanafunzi wa Kishapu Sekondari, lakini pia ni mwanakasfeta. Ninamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Ni siku ambayo tunakwenda kusherekea mahafali yetu ya kuhitimu kidato cha sita. Nipende tu kuwashukuru watu wote ambao mmetuwezesha ili kukamilisha tukio hili, lakini pia hatuwezi kumsahau Mungu kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote na ndio ametufikisha mahali hapa, hata amelifanya tukio hili kuwepo. Maana yeye anasema kwamba anawapenda wale wampendao, lakini pia wamtafutao kwa bidii watamuona. Lakini tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu anazidi kutujibu katika bidii tulionayo sisi wana CASFETA. Lakini wachungaji wanaotusimamia, Mungu azidi kuwabariki, na watu wote, jamaa, ndugu, marafiki waliofikiwa na mwaliko huu wawe na amani kabisa katika mahafali hii, na sisi tunawashukuruni, tuwe pamoja katika mahafali hii. Asante.
Kwa majina naitwa Elisha Stanislaus Kazuba. Ni mwenyekiti mstaafu CASFETA. Kwanza kabisa nianze kusema na kutoa pongezi kwa watu wote tulioshirikiana nao, wakiwemo wachungaji pamoja na watu mbalimbali. Lakini haitoshi kama sitasema asante kwa watu binafsi, wakiwemo kina Chazi Bregea, wakiwemo kina Chazi Stefano na wengine wengi tu ambao tumefanya nao kazi kwa ukaribu. Kwanza ninapenda kusema pia furaha yangu haitoshi. Biblia nasema kwenye kitabu cha Filipi kwamba furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Kwa hiyo leo ni furaha isiyokuwa na kifani. Wengi sana walitamani kufikia nafasi hii lakini hawajaipata. Ila kwa sababu tu ya neema, kwa akili zangu nisingeweza. Nilitamani siku moja kufika ngazi ya chuo kikuu, lakini leo ninaona ninaelekea chuo kikuu, ni pre-university, yani form 6, ambaye ninaondoka mahali hapa. Tumeondoka mahali hapa, lakini natamani alama ambazo tumeziacha watu wengine wafanye vizuri zaidi. Na wewe mwenyewe ambaye unanisikiliza hapo, binti, kijana, baba, mtoto, nipende tu kukuhamasisha katika hili kwamba Mungu hashindi jambo lolote. Kwa maisha ya kawaida tusingeweza kufanya jambo lolote. Kwa akili zetu hatuwezi, ila kwa sababu Mungu ni mwema, ametupigania, tumefanya vizuri, na leo ni siku yetu ya mwisho kabisa kuiacha mazingira haya ya Kishapu Sekondari, na vile vile sio Kishapu tu, na wilaya nzima hii. Nilikuwa ni kiongozi pia wa wilaya kama mwenyekiti wa CASFETA. Lakini nipende kutoa pongezi kwa wanakasfeta wote, nipende kutoa pongezi kwa wazazi wote, nipende kutoa pongezi kwa viongozi wetu wote ngazi ya wilaya, tawi, mkoa na taifa kwa ujumla. Mungu abariki sana sana sana.
Kwa jina naitwa Daniel Sultan, mwanakasfeta kutoka 2017 mpaka hivi leo 2019. Nasema sana nashukuru kwa kunishirikisha katika kumtumikia Mungu. Sababu kusema kwani Mungu ni mweza katika mambo yote. Nasema kwamba mtegemeeni Mungu kila jambo, kwani ni mweza kila lote. Hata kitabu kile cha Mathayo ile 7 nasema kwamba amina. Ila nasema kwamba nashukuru viongozi wote kwa kuwa chini yangu ameweza kunilinda katika masuala ya kiroho, na kweli nimeweza kuwa na imani na kiroho. Namshukuru na kiongozi wangu Bwana Elisha Kazuba ambaye amenifanya mpaka vile niwe mwana CASFETA member kutoka tawi la UKWATA mpaka vile leo nimekuwa mwana CASFETA member, tena ni mwana CASFETA hai. So I want to say congratulations for those member and for those pastor who belong for them. And I want to say all of the majority of Kishapu, I want to say thank you for all those, because they are sure the cooperation behind for me. And I want to say congratulations to the Mwalimu Mlezi, because Yeye ndio kaniweka mpaka sasa nikawa hapa, na sina budi kusema Mungu asante, kwani Mungu ni wa rehema. Nasema asante katika jina takatifu.
Samuel Petro ni mwanafunzi katika shule ya Kishapu Sekondari. Kwa siku ya leo ni siku ya mahafali yetu kidato cha sita ambayo tunahitimu. Ni mahafali ya kidini tawi Kishapu CASFETA Tayomi. Namshukuru Mungu sana kwa kutufikisha siku ya leo, siku ambayo nilitamani sana. Ilifikia kipindi nikawa nafikiria nilikotoka, nikaona ni mbali sana. Kwa akili zangu nisingeweza kufika mahali hapa, lakini namshukuru Mungu amenipa uzima tena siku ya leo kusimama mahali hapa. Na hadi leo nimesimama mbele yenu kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliohakikisha kwamba mahafali hii inafanikiwa na wale wote walionitia nguvu kutoka naanza darasa la kwanza hadi leo form 6 na hitimu. Namshukuru sana Mungu, nashukuru pia wote. Pia nawashukuru walimu wangu walezi, wachungaji wangu walezi waliozidi kunitia nguvu, waliozidi kunitia moyo katika kuifanya kazi ya Bwana. Namshukuru sana Mungu. Hivyo basi sitamwacha Mungu, sitaacha kumtumikia Mungu ili azidi kunipandisha zaidi zaidi na ninavyotarajia. Nitamshukuru sana Mungu na nawashukuru wote mliopo siku ya leo kwa ajili ya kufanikisha mahafali yetu. Nasema karibuni sana, karibuni sana. Asanteni.
Jonathan Kisusi, lakini nitapenda ukiniita mtaalamu Kisusi. Mimi ni mhitimu wa kidato cha sita tawi la CASFETA. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha nimepata nafasi hii kufika katika level hii tena kielimu. Lakini na sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa sababu ameniwezesha, amenipatia uzima, hata wazazi wangu wapo wazima, na namshukuru Mungu kwa hilo. Pia naweza nikamshukuru Mungu kwa watu ambao wamefanikisha zoezi hili, wachungaji wangu walezi, mwalimu mlezi, pamoja na watu wengine ambao tumeweza kushirikiana katika namna nyingine kufanikisha tukio kama hili hapa. Lakini naweza nikasema kwamba kwa siku ya leo nina furaha sana kwa sababu nimefanikiwa kuhitimu kidato cha sita. Naitwa Pasco Kisusi na Mungu.
CASFETA,
Change the life of the youth
to change the world, I first, then others. Tunao misingi mitatu ya CASFETA.
Ndio.
Na misingi hiyo kila mmoja anapaswa kuijua. Ni pamoja na huu ambao tunaofanya leo. Naomba mtaje misingi mitatu ya CASFETA. Nikianza na kuhesabu 1, 2, 3.
Umoja, utakatifu na elimu.
Safi.